Karibu tena Medipharm, na leo tuko shambani tena, tuko na Mkombozi F1. Tunayo mengi ya kuzungumza leo na tunakuja na mada moja. Tumepokea maswali mengi kutoka kwa wakulima wakilalamika wanakumbana na tatizo la kupukutika kwa maua, hasa katika stage ya maua na kuendelea kwenda stage ya mwisho wa uzalishaji. Zipo sababu nyingi ambazo tunaweza kuzungumza hasa kuhusu tatizo la kupukutika kwa maua. Sababu ya kwanza ni kuzidi kwa joto. Kumbuka mmea kama mimea mingine huwa ina kiwango cha joto ambacho inaweza ikastahimili maeneo fulani. Hivyo basi joto likizidi sana ama kushuka sana inaweza ikaathiri afya ya maua kwa ujumla na kupelekea maua kupukutika. Lakini ukiachana hiyo sababu ya kuzidi kwa joto, kuna maua yanaweza kapukutika pia kwa sababu ya pili, kutokana na shambulio la wadudu. Tunao wadudu wengi waharibifu kwa zao la nyanya, kwa mfano kantangaze. Tuna wadudu wengine pia kama utitiri, utitiri mwekundu na inzi weupe. Hao wote ni wadudu ambao sio wazuri sana kwa nyanya, kwa sababu hufyonza maji maji yaliyopo katika ua na hivyo kukata mawasiliano kati ya kikonyo na ua, na baadaye ua hufa kabisa. Lakini kuna sababu nyingine, kuathirika na kemikali. Kumbuka mara nyingi tunatumia kemikali wakati mwingine kali kudhibiti wadudu ambao ni sugu shambani. Sasa hizi kemikali pia huleta madhara katika afya ya maua kwa ujumla. Kwa hiyo kuna haja ya kuwashirikisha wataalamu wa kilimo kutafuta kemikali ambayo haitakuwa na madhara makubwa kwenye afya ya maua. Sababu ya nne ni kushindwa kuchavushwa kwa ua. Kumbuka asilimia kubwa ya ua huchavushwa kwa njia ya upepo na kwa kiasi kidogo sana kwa njia ya wadudu. So hivyo lazima kuhakikisha kuna mzunguko wa hewa wa kutosha shambani na hasa upepo wa kadri wa wastani ili kuhakikisha maua yanachavushwa vizuri na kuwa tunda. Kwa hiyo sababu nyingine ya tano ni kuzidi ama kupungua kwa kirutubisho cha nitrogen. Nyanya ni zao ambalo halihitaji nitrogen nyingi sana. Kwa hiyo kitokea nitrogen imeongezeka ama kupungua sana, nyanya huathirika na maua ni sehemu ya kwanza ambayo inaathirika sana. Sababu ya sita ni upungufu wa potassium. Kirutubisho cha potassium husaidia sana kuimarisha mawasiliano kati ya ua na shina, hasa ua na kikonyo. Hivyo basi, kitokea kuna upungufu wa haya madini husababisha pia kikonyo kutokuwa imara na hata ua kukosa afya. Sababu ya saba ni upungufu wa maji. Kitokea kuna ukame shambani, unyevunyevu umeshuka, hivyo basi inaweza ikapelekea maua kukosa afya na baadaye kufa. Hizi ni baadhi ya sababu saba ambazo tumeziongelea kwa leo, na zipo sababu nyingi na nyingi na zingine ndogo ndogo, lakini yote kwa yote tutaendelea kuelezana jinsi ya kukabiliana na hizi sababu moja baada ya nyingine, hasa kwenye ishu ya madawa. Nyanya inapofikia hatua ya maua, sasa tutumie dawa gani kuhakikisha basi afya ya maua inakuwa inazingatiwa. Kwa leo tuishie hapa. Ningependa ambaye atavutiwa na kipindi hiki basi aweze kusubscribe ili kusudi awe wa kwanza kupata taarifa zetu tunapokuwa tume release documentary yoyote hapa. Nashukuru na karibuni Medipharm. Tunalima pamoja, tunavuna pamoja. Asanteni sana.